Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV, ni kumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Wewe ambaye tayari umefanya hivyo ni kupongeze kwa sababu umefanya jambo ambalo linakuhakikishia nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Tunafahamu ligi kuu ya NBC imekoma kwa maana imefika tamati msimu 2023 2024 na tumeshuhudia Young Africans akitangazwa rasmi kuwa bingwa, lakini Simba Sports Club akiangukia shirikisho kwa maana Azam FC akimaliza nafasi ya pili. Hivyo msimu ujao huenda tukaishuhudia Azam FC ikishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika CAF. Sasa kuna mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa sasa hivi, watu wakisubiria swala zima la tuzo za nani mfungaji bora, nani mchezaji bora wa msimu, golikipa bora, kocha bora na vitu kama hivyo. Sasa huu ndo wakati wake na ndo wakati wa kuvizungumza hivyo vitu vizuri. Lakini kumbuka wakati ligi kuu ya NBC imetamatika, timu zinafanya maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao ambao mwezi wa 8 ligi kuu ya NBC itaanza upya. Kwa hiyo vilabu vitatakiwa kurudi yaliokuwa viko vizuri, visirudi kwa unyonge. Sasa kuna taarifa nyingi sasa hivi zinazungumzwa kuhusiana na nyota ambao wamedumu kwenye vilabu mbalimbali kuhusishwa kwenda vilabu vingine. Huu ndio wakati wake sasa hivi tunavyozungumza. Taarifa ya Joyce Lomalisa kutimkia Azam FC imeonekana kuwa ya moto na kushika kasi zaidi. Huenda msimu ujao tukamshuhudia akidumu kwenye klabu ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam pale, na baadhi ya nyota wengine ambao wakihusishwa huenda wakatimka kama ilivyokuwa Stephane Aziz Ki akihusishwa na timu ya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, lakini awali pia mafarao kule nchini Misri, klabu ya Al Ahly walitajwa miongoni mwa vilabu ambavyo vinawania saini ya nyota huyo Young Africans Burkina Faso anayekidumu kwenye klabu ya Wananchi ambaye amefunga magoli takriban 21 msimu huu. Sasa kuna taarifa ambayo inamhusisha Clement Mzize ama Clement Walid Mzize kufuatia kiwango bora kabisa alichokionyesha msimu huu akiwa na uzi wa kijani na njano kwa maana Young Africans. Sasa taarifa ni kwamba klabu ya Simba imeonyesha nia ya kutaka kumsajili striker wa Young Africans Clement Mzize ambaye amekuwa na msimu bora Jangwani. Simba baada ya kuona upo uhitaji wa striker ili kuimarisha kikosi chao, klabu hiyo moja kwa moja imemlenga Clement Mzize na sasa viongozi wamelivalia njuga swala hilo. Tunafahamu Simba Sports Club wameachana na Jean Baleke ambaye ametimkia Saudia, lakini tunamfahamu Moses Phiri ambaye amepelekwa Zanaco kwa mkopo ya kule Zambia. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanaleta hali ya hamasa na ufungaji nguvu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, wakatolewa kwa mkopo, lakini Jean Baleke ambaye alikuwa anadumu kwa klabu ya Simba, nafikiri waajili wake ambao ni TP Englebert Mazembe wamechukua mchezaji wao na Simba Sports Club kuingia sokoni, wakamsajili Fred Michael Koblan, lakini wakamsajili pia mtu kama Paul Omar Jobe. Sasa huenda uwepo wa Fred Michael Koblan, bado klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba haijaridhishwa moja kwa moja na kiwango chao, huenda wakahitaji nguvu zaidi, na moja ya mtu ambaye wamemlenga ni Clement Mzize, huenda akaongeza nguvu na akaongeza kitu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Fred Koblan Michael msimu huu tunavyozungumza amesajiliwa dirisha dogo, ameweza kuingia kambani mara 6, lakini Paul Omar Jobe akifunga magoli mawili. Huenda viwango vyao na hiki ambacho wamekifanya wakiwa na uzi wa Wekundu Msimbazi Simba, bado mabosi wa Simba Sports Club wameona kuna haja, kuna uhitaji wa kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, hivyo wakamtarget Clement Mzize moja kwa moja, huenda akawa ni mtu sahihi kuhakikisha safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club inaimarika na inakuwa vizuri zaidi. Awali tulisikia klabu ya Azam FC pia wakihusishwa na nyota huyo wa Young Africans na dau ambalo lilitajwa ni shilingi milioni 400 za Kitanzania. Huenda tungemshuhudia Clement Mzize akijiunga na matajiri wa Chamanzi, I klabu ya Azam FC. Lakini baadaye tukaja kusikia taarifa kutoka kwa uongozi wa Young Africans kwamba Clement Mzize hauzi, ogopa matapeli, bado yuko sana Kwa matajiri yao Young Africans, na wenda kasalia klabuni hapo, kwa maana taarifa ambazo zilizungumzwa, Clement Mzize tayari amesaini kandarasi nyingine pia ya kusalia kwenye klabu Young Africans, na wenda tukamshuhudia msimu ujao akiwa na uzi wa kijani na njano. Je, ni Simba Sports Club watafanikiwa kumsajili Clement Mzize na tukamshuhudia msimu 2024-25 akivaa uzi wa mwekundu na nyeupe tofauti na kijani na njano, au tukamshuhudia akivaa nyeupe na bluu akiwa na uzi wa Azam FC pale Chamazi? Sasa hii ni taarifa ambayo imepewa nguvu zaidi na inazungumzwa kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kumhitaji Clement Walid Mzize kwenda kuwatumikia wana Lunyas wekundu wa Msimbazi Simba, ili msimu ujao safu yao ya ushambuliaji ikawa imara zaidi, kwa maana watakuwa na washambuliaji watatu moja kwa moja, watakuwa na Freddy Kouablan, lakini watakuwa na Paul Omar Jobe, na huenda kama Clement Mzize dau kwenda kule ikatiki, watakuwa na washambuliaji watatu. Sasa mimi na wewe hatufahamu, ila Sihami Online TV tumeona tukupe hiki ambacho kinazungumzwa, huenda kikawa kweli, maana Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama alipo basi liko njiani laja. Nikumbushe wewe ambaye bado huja subscribe ufanye hivyo ili ujihakikishie nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Sihami Online TV tunahakikisha unapata update zote ambazo zinahusiana na maandalizi kuelekea msimu ujao wa vilabu vyote nchini vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC na maandalizi.